Yaani hapa tukijaribu kuwazungumzia viongozi hawa wawili na tena mmoja akijaribu kuhakikisha kabisa kwamba na yeye anapita katika njia ambazo aliweza kuzipita marehemu John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa tano, lakini katika zile njia ambazo anajaribu kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anafata zile nyayo na kuweza kuwa mwanaharakati na mwanasiasa na kiongozi bora. Bila shaka Paul Makonda amekuwa na umuhimu mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, bila kumsahau mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani kubali ama ukatae, yani mpaka sasa hivi taifa letu limekuwa na amani na hakujatokea ile dosari ambayo pengine kulikuwa na matarajio makubwa sana, watu wakiamini kwamba pengine panaweza pakatokea dosari kubwa sana katika taifa, lakini yote kwa yote mama Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia rais wetu wa awamu ya sita, ameweza kutuonyesha kwamba she can, yani anaweza na anaweza kabisa, na always nasema kwamba na huwa napenda kumwita superwoman wa taifa letu la Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani hili halina shaka na halina upinzani, na pengine tu kwa wale ambao wamekuwa wakitengeneza in a negative way, bila shaka wanakosea, kwa sababu pengine hoja zao na hata fakti zao hazina mashiko, lakini kiukweli na kiuhalisia taifa letu la Tanzania mpaka sasa hivi kwamba limekosa dosari ama kuingizwa katika changamoto ambazo pengine zingeleta kutokuwa na peace and harmony katika taifa letu, basi bila shaka viongozi kama Dr. Samia Suluhu Hassan, marehemu John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia na hata Mheshimiwa Paul Makonda ambaye kwa asilimia kubwa pia naye ana mchango wake mkubwa sana. Ndio maana wananchi na Watanzania kwa ujumla wameweza kushawishika kuendelea kumwombea aweze kupona haraka iwezekanavyo, aweze kurejea katika majukumu yake ya kila siku. Ila tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.